Ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo, ndio huyo.
Utamuona tu
Hivi kama zimeingia hivi zinaenda hivi.
Clear the road, clear the road kabisa. DJ, tafuta ngoma nzuri.
Nakukonfirmia mwesema saa 8.
Karibu Embakasi.
Tunaingilia hapo katikati sasa.
In.
Basi wananchi, hivi sasa rais. Mikono. Moja, mbili, tatu, tumshangilie rais kwa makofi baada ya kufungua barabara hii. Pongezi Mheshimiwa Rais, pongezi wananchi watukufu wa hapa Soweto. Sasa ni rasmi, barabara ya Savannah Stage 17 imefunguliwa rasmi na rais. Anatembezwa kidogo ili aweze kuona jinsi ujenzi umefanyika, kisha arudi hapa kusema nasi. Tusimame tu mahali tulipo. Rais anarudi. Tusimame tu mahali tulipo, rais anarudi.
Rudi nyuma.
Sawa, wananchi? Tusimame mahali tulipo, don't move. Rais anarudi.
I need to maintain life bwana.
Tufungue njia ndio rais aweze kupita hapa basi.
Maintain, maintain, maintain. Asese.
Uko poa.
Wewe cheki.
Tufungue njia.
Acha nichomoke hapa. Acha nichomoke.
Soweto hoye! Soweto hoye! Tuna furaha kumkaribisha rais. Hebu nione kwa mikono, nione kwa mikono. Basi tutengeneze njia hapo, Mheshimiwa Rais aweze kupita. Tutengeneze njia. Tutengeneze njia.
Njia.
Enda hivyo. Unanyonga huyu,
Kunyonga nani? Rudini huko. Rudi huko wewe.
Soweto tuko tayari. Soweto tuko tayari. Soweto tuko tayari.
Pia barabara kidogo.
Basi tutoe nafasi nzuri ili tumsikilize kiongozi wetu wa taifa akisema na watu wa Embakasi East hapa jijini Nairobi baada ya kufungua barabara ambayo directive ya ujenzi ilitoka just a few months ago.
Haya. Watu wa Nairobi, hamjambo? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Soweto hoye! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Kanairo. Haya. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Jameni, si imekuwa? Watu wa hapa Soweto, nyinyi mnajua nilikuja hapa nikaenda kanisani pale Soweto. Wakati nilipita hapa, nyinyi watu wa Soweto mliniambia barabara hiyo ilikuwa si nzuri, na nikakubaliana na nyinyi ya kwamba hiyo barabara imekaa kama ile nilisoma kwa Biblia ya kwenda mbinguni ni ngumu sana. Si ni kweli? Na niliwaahidi ya kwamba mkirudi kutoka nyumbani, mkienda Krismasi, mrudi by February, hii barabara yenu nitakuwa nimetengeneza. Ni kweli ama si kweli bwana? Si barabara ndio hii imekuwa sawa? Kutoka hapa mpaka kule Masimba Road. Na mimi nataka niwaeleze kwamba hii Nairobi, sawa sawa, mbali na kutengeneza Kenya ile ingine, lazima tutengeneze hii Nairobi vile vile. This Nairobi we must sort it out. Nyinyi mnanielewa jameni? Nataka mnisikize vizuri. Mbali na hii barabara tumekamilisha, kuanzia mwezi moja inayokuja pia nitawatengenezea barabara kilomita 69 ya Nairobi. Zile barabara ndogo ndogo hapa ambazo zinawasumbua hapa Embakasi, tuko na barabara nyingi ambazo zinawasumbua, iko na maji takataka, ni ya vumbi na haiwezi kuendelea hivyo. Nimekubaliana na viongozi wenu, nimekubaliana na gavana hapa, nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba pamoja na ma MCA ya kwamba tutamaliza na tutakamilisha hizi barabara zenu, ndio muwe mnaenda nyumbani mkiwa na barabara safi ya kuwapeleka nyumbani. Na mimi nitarudi hapa mpaka nihakikishe hizi barabara zenu zote zimekamilika. Watu wa Embakasi, mnanielewa? Jambo la pili, vile vile mimi najua kuna uwanja ambayo mnataka nijenge hapa Jacaranda. Si ndio? Mnataka stadium hapa Jacaranda? Wangapi wanataka stadium hapa Jacaranda? Basi mimi nimekuja hapa, sikizeni bwana, mimi niko na mpango sawa sawa, vile nimewatengenezea hii barabara sawa sawa, mwezi wa 9 nakuja kuanzisha ujenzi wa stadium yenu ya Jacaranda hapa. Na mbali na stadium, vile vile nitawajengea shule na nitawajengea hospitali na nitawajengea social hall na nitawapanga na mpango ya kuhakikisha kwamba mko na makao ya sawasawa. Soweto hoye!
Hoye! Mnanielewa? Jambo la tatu, nataka mnielewe. Jambo la tatu, mimi naelewa ya kwamba bado vijana wengi hawana ajira hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli, my friend? Ni kweli ama si kweli? Saa hizi niko na vijana 20,000 wanafanya Climate Works. Lakini hawa ni wachache, si ndio? Mnisikize vizuri bwana. Jumatatu. Jumatatu gani? Hii inakuja hii. Eh? Jumatatu hii inakuja. Mimi ninaongeza wale vijana wa Climate Works kutoka 20,000 mpaka 40,000. Nyinyi mko tayari ama mko tayari, my friend? On Monday, wale mlijiandikisha, on Monday mna report kazini. On Monday mna report kazini. Nyinyi mnanielewa? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la nne, kwa sasa hivi tuko na vijana wanafanya kazi pale kwa affordable housing na market. Tuko na vijana Kenya mzima zaidi ya 300,000. Sasa nimeinstruct waziri wa mambo ya ujenzi na PS wake kwamba bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Ni kweli ama si kweli, my friend? Sasa nimewaeleza kwa miezi 3 ijayo, kuanzia mwezi ujao, tunataka kuongeza vijana wanaofanya kazi kwa affordable housing kutoka vijana 300,000 mpaka vijana 600,000 Kenya mzima, so that vijana wajipatie ajira, wajisimamie, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu ako na hali na njia ya kuzalisha ajira na kuwa na kazi yake. Tumeelewana marafiki zangu? Tumeelewana? Ile siasa tumesema hatutaki Kenya na Nairobi ni siasa ya ukabila. Sisi tunataka tuungane jameni. Mungu ametuunda sisi wote kutoka jamii zote, na mimi kama kiongozi wa taifa hii nitahakikisha hakuna Mkenya anafungiwa nje, hakuna jamii inawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, na tutashirikiana pamoja ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Nairobi, mnakubaliana na mimi jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Eh bwana, tuko pamoja. Mimi nawauliza vijana, vijana hoye! Vijana mnanisikiza? Vijana mnanielewa? Nawauliza kwa unyenyekevu, sawa sawa. Kuna vijana mimi napanga kwa Climate Works, kuna vijana mimi napanga ajira kwa affordable housing, kuna vijana viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, wale ambao wanasema ya kwamba vijana waende wafanye fujo, wao wenyewe walete watoto wao waende wafanye fujo. Umeona watoto wa hawa jamaa wako ndani ya hii fujo? Mimi nataka niwaeleze, msikubali hawa watu who have no plan, they have no agenda. Hawajui tutafanya namna gani tuzalishe chakula, hawajui tutafanya namna gani vijana wapate ajira, hawajui tutafanya namna gani tuwe na matibabu, lakini wanataka kutumia vijana wa Kenya kuleta furugu, kuharibu mali ya watu, kuchoma mali ya wananchi, kuharibu biashara ya wananchi. Hawa viongozi mimi nataka niwaeleze, hawana mpango na tutawashughulikia, na Kenya itakuwa na amani na tutajenga taifa letu tukiwa pamoja. Ama ni aje, my friend? Unasema tuungane? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, sio? Mimi nawauliza, kuna watu wengine wanataka kutuweka kwa siasa mfululizo.
Ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. My friends, tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Unasema tuendelee?
Tuendelee!
Unasema tuendelee?
Tuendelee!
Tuendelee ama tusiendelee? Sasa wale viongozi wa fujo, wale viongozi wa vita, wale wanaendesha violence na ukabila na chuki na kisirani, mimi nataka niwaambie hawa, we have no time for you. Kenya is moving forward. Hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi iendelee. Kama ni kuamua, hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Si kazi iendelee bila break? Tunasema kazi iendelee bila break. Tunasema kazi iendelee bila break. Eh? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni two term? Ile kazi bila break. Mnasema kazi bila? Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu Mheshimiwa Johnson Sakaja, gavana wetu wa Nairobi, awasalimie.
Embakasi East oye! Embakasi East oye! Wapi mbwekse ya rais wetu? Your Excellency, watu wa Embakasi East, watu wa Soweto, watu wa Lower Savannah, mimi nawapenda na mimi nawalombo to, si ndio? Nawalombo to na roho yangu yote. Your Excellency, tunakushukuru kwa vile ahadi ni deni na dawa yake ni kulipa. Tulikuja kanisa hapa ya Catholic, wananchi wakasema barabara ni mbaya, ukasema utaitengeneza. Umetengeneza, hujatengeneza? Mwenye macho haambiwi, haambiwi tazama. Sawa sawa. Hapa Embakasi East, nataka mnisikize. Hapa Embakasi East, barabara ya Aviation mpaka Fedha, barabara ya Tasia, barabara ya Mihango bypass link, barabara ya kwenda kule Gate B, kule Nyayo Embakasi, hizo zote zitafanyika. Kazi inaanza kwa wiki 3. Sio ni sawa? Inaweza, haiwezi?
Inaweza! Inaweza!
Ya pili, vijana wetu ambao wanatafuta ajira, tuko na nyinyi. Your Excellency, hii group ya wamama inaitwa Minyao.
Tunafanya siku ya empowerment tarehe 26, Saturday next week. Sisi tutawapangia empowerment watu wa Nairobi. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa.
Safi, Mheshimiwa Rais.
Tutakuja pale tuwapangie.
Mzima. Na mimi nataka niwaeleze tutawapanga vile gavana amesema. So ndugu zangu watu wa Embakasi, wacha niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Embakasi. Mjue tunawapenda sana, na vile nimesema barabara 20 ingine ya Nairobi kama hii tuliyojenga hapa ninaanzisha.
Kolo, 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 kolo.
Hizo barabara zote ndio Nairobi itembee, tukisukuma mambo ya ajenda yetu. Niko na viongozi wengine wengi hapa. Niko na Karen Nyamu, niko na Mama Mutinda, pigeni makofi huko Nairobi. Mimi niko na Bwana Mathare, pigeni makofi. Niko na Jalas ambaye ni mbunge wetu wa Lang'ata, pigeni makofi. Niko na Roro, mbunge wetu wa Mathare. Niko na
Kolo, kolo, kolo.
Chato, MCA wetu wa Diani hapa. Niko na Swale, MCA wetu wa Embakasi South. Na niko na MCA wetu jameni wa hapa, Bwana Migomba Gomba, pigeni makofi. Niko na chairman wa ODM wa Nairobi, Mheshimiwa George Aladwa.
Anaenda kwa bunge. Anaenda Jacaranda. Nataka nifike huko. Anaenda kwa uwanja.
Barabara ambayo tunazindua, ondoa gari lako sasa hivi, na kama uko kwa tent na huruhusiwi kuwa pale, tafadhali ondoka kwa heshima. Thank you.